Kama huna pesa, wewe sema tu hauna pesa. Wacha kusema ati broke is mentality. Mentality gani your bank is broke? Sasa hiyo mentality gani? Hauna? Si ukubali tu yaishe, ukuje tu ukununulie pombe, ukae tu ukiwa umefurahi. Mimi nikiwahi kununulia pombe alafu utapike, wewe nakutoa kwa mbuki yangu immediately, kwa sababu you are wasting my resources. Na kujitolea ni wa surprise na wanunulia pombe, wewe unatapika. Enda ukanunue yako ukatapike na huko mbele. Watapika kwani ni uji nimekununulia? Sasa wenye wakunywa pombe alafu immediately mnazima, huwa mna expect nani awaangalie? Tumekuja na nyinyi, kila mtu amekuja starehe zake, alafu wewe unazima. Sasa sisi tuache kunywa pombe, tukuje tukushughulikie. Si ukae nyumbani basi tukuletee. Ama basi ukuje na wenye wakunywi, wawe wanakuangalia ukizima wakuangalie ama wakupeleke nyumbani. Take care of yourself. Si ukunywe tu taratibu, ukisikia inakuweza go home. Sasa watu wenye wasemanga ati tulale sijui 6 hours tuamke. Sasa hiyo wewe si ulale hiyo 6 uamke. Sisi ukitaka kulala 24 hours, 13 hours, that's none of your business. Ile kitu imetuleta hapa duniani ni kutafuta pesa na tuko nazo. Sasa kama uko na kama 30,000 hujaguza, unaamka kwenda wapi? Si umalize hiyo kwanza. Tena sisi tukitaka kuamka ile masaa tunaamka, hiyo haikuhusu. Wakati tutakaa hivi tuamue kuacha kunywa pombe, tuangalie hivi tuone, kai, kwani nasema nini? Wanaume haki na waomba tusafishe rada, tuache kuangalia wanaume wenzetu wakinyanyasa mabibi zao, wakipiga magirlfriend zao, tuwaambie bila kuogopa, tuwaambie ni vibaya, tutakuwa tumesonga hatua moja kali mbele. Amen. Ukiona weekend imefika na bado uko kwa nyumba, wewe ni fala. Kwa sababu ni nini unafanya hapo? Hiyo nyumba umekuwa hapo kila siku. Ikifika weekend, wewe toka. Hiyo tu pesa unajaribu kusave, hakuna nyumba itajenga. Nini sasa hiyo? Siku mbili tatu hivi hiyo tu pesa kidogo hivyo. Wewe toka hata kama huna form, enda tafuta wale wanarudi wanapiga form, ingia hapo, pigeni sherehe na wao. Kaa huko hadi Monday, si uko na ID? Hakuna mtu atakuuliza. Ile video nilifanya Wapokomo, napenda vile Wapokomo walikuja wakacomment hapo, wakasema wao ni Wapokomo. At least tuliweza kuona Wapokomo kwa mara ya kwanza. Hata mnafaa mshukuru Wapokomo kwa sababu mlipata more profile views. Kwa sababu kile mtu mwenye alicomment hivyo, tuliweza kuingia hapo tukaview profile yake, tukaona vile Wapokomo wanakaa. Although hatukuwa sure sana ni Mpokomo kwa sababu unajua hujaiona Mpokomo. Hata mtu angesema yeye ni Mpokomo, wewe ungejuaje hujaiona Mpokomo? Sasa Arsenal walikuwa tu wanategemea ati wakae hapo wakaze, sisi tushinde, ati tuwashikie. Hii maneno ya kushikania iteni polisi. Sisi hiyo kazi hatufanyi. Sisi hatukuwa tumeenda hapo kushinda. Sisi tulienda tu kuparticipate. Tusipeane tu walkover. Lakini hatukuwa ati tushinde. Ya nini? Hakuna tofauti ya namba 2 na namba 3. Sisi tuko tu hapo kujientertain. Nyinyi sasa mkose kushinda game yenu, alafu nyinyi mtutegemee. Ai, haiwezekani. Kama ukunywa pombe na watch football, yani wewe si fan wa timu yoyote ile, vaa skirt, wewe ni Wanjiru. Hebu niwaulizeni, Kindiki alinyang'anya Riggy G dem lini? Hiyo hamkuniambia. Na kwani niko nyuma aje? Ama ni kwa sababu si watching news? Kwani hau wiki ya Riggy G? Amenyang'anywa tu dem na ametulia tu. Ama ni rumors? Kwani niwaulizeni, Wapokomo huwa wanaishi kaunti gani? Mimi sijawahi patana na Mpokomo hata siku moja. Hata sijawahi sikia mtu akisema hata kwa media wapi yeye ni Mpokomo. Na kwani hata wanawake kingpin wao, hakuna mtu hata anaongelea Wapokomo. Tena hata niwaulize, sisi ndio tuliwapatanga huku ama ndio walikuja? Kwa sababu mimi sikuwahi sikia hata hiyo migration yao. Ati hao Pokomo migrated to Kenya, mimi hiyo sikuwahi sikia. Kwani walitoka wapi? Ile swali ya nyumba ama gari, wewe nunua gari, wachana na nyumba. Nyumba tunajengewa mbinguni na hata duniani za affordable. Wewe ndio utajua unataka kuishi wapi. Kisha nunua gari, basi anza starehe, kunywa pombe yako. Kuna hawa watu kuja kukopa mtu pesa wakiwa wamenyenyekea sana. Oh, nikopeshe pesa nitakurudishia. Ukishawakopesha sasa, kuanzia hapo hata wataki kukuona tena, ni kama unawasumbua, umekuwa mzigo kwao, hata mara kwa mara wanakuambia wamesahau. Makosa ni yako. Kwa sababu kwa nini unawakopesha? Ambia mtu huna pesa na jioni katisha nyama kubwa, kunywa pombe, piga starehe.
Kwa sababu si pesa ni zako. Huko na za kupiga starehe za deni huna. Na pia niwakumbushe, ukitaka kulipa pay bills zako na tills, we tumia Payless kwa sababu transaction ni affordable. Na pia kutoa pesa kwa bank kuweka Payless ni free, kutumia mtu ni free. Hizo zingine si usave za cabbage na smocha. Very nice. Sasa wenye wanasema ati usikunywe pombe ni baya, ati inaharibu maisha ya watu, inaharibu future. Wewe umeona ikiwa imeharibu yetu? Wewe umeona hata tukikopa, umeaiona hata tukiwa na deni ya mtu? Na tunakunywa pombe kila siku na maisha yetu inaenda soft. Wewe hukunywi, hakuna kitu unafanya na pesa yako na huna. Sasa unatu advise nini? Anza kunywa pombe hata wewe uone vile maisha ni soft. Na hawa watu wanajiita ma life coach, wewe natafuta club kwa coach. Kwa sababu mimi hakuna kitu unaweza niambia. Mimi pesa ni zangu, natumia vile ninataka. Nikitafuta wewe hukua, wakati nishapata au ama vile na struggle ama vile nafanya, wewe ndio sasa kunakuja kujiita life coach. Either wewe ni striker, wewe ni coach, enda chezea mbali. Maneno yangu achana nayo kabisa. Nikisikia ni pombe nitakunywa, nikisikia ni kuchase wasichana, whatever I'll do with my money ni zangu. Wewe enda mbali. Hata sijui shida yangu ni nini. Juu hata nikisema nijitume kama vile mnasema mtu ajitume, mimi hata nikijituma siendi. Hata Jona hakukataa hivyo. Kama kuna pesa mingi umejiwekea pahali na unafikiria kuanzisha biashara, ushinde umeanzisha, kwa sababu sasa hiyo ni kurisk. What if hiyo biashara ianguke na huna pesa zingine? Tena si unaweka biashara utafute pesa na uko na pesa already, utafuta aje pesa zingine? We piga sherehe na uniite tupige pamoja, zikiisha utaenda kutafuta pesa zingine pahali ulipata hizo za kwanza. Alafu kama huna mtu, we endelea kukaa tu single. Huu mwaka usinde umetafuta mtu. Hiyo mwaka ingine iliisha ukiwa tu hivyo, maintain. Ndio upatie wengine nafasi ya kuweza kupiga sherehe yao bila kutatizwa. Watu wakunywe pombe yao taratibu, wapige starehe yao bila kufikiria eti kuna mtu nyuma lazima wamwambie alienda wapi, alishinda wapi, alilala wapi. Hiyo maneno wapunguzie sasa. Wewe endelea kukaa single mpaka next year. Thank you very much. Kama unaishi Mombasa na ulipo kama 30,000 hivi, wewe relocate, enda mahali kama Webuye, kama Kapsaret na huko pahali matumizi ya pesa ni kidogo, na utafute kazi ya 30,000. Kwa sababu ukiishi Mombasa, tutumie pesa zako zote kula madafu, minazi, nini, makoko na utabaki bila pesa mwisho wa mwezi. Tuassume hata ufanye kazi kama one month na ufutwe na kwenu ni kama Bungoma, hiyo pesa utakuwa umesave kidogo sin transport. Utaambia watu wenu ulikuwa wapi hiyo one month? Ni kama imekuwa waste. Kaa tu nyumbani wakuonage hapo. Kama unalipwa mshahara 20,000 na uko Nairobi, we kuja Ocha, kuja tufanye kazi ya kulima mboga, masukuma na managu, tupelekee watu wa vibanda na mahoteli. Huko sasa unachoka bure. Hiyo kazi ya 20,000 ambayo mwenye amekuajiri hata yeye haifanyi. Hiyo ni pesa tu ya kufanyia rent, transport, rent, transport. Hata ukiambiwa utume ka kitu nyumbani huna, hata huwezi kula soft, hata huwezi shika hata mzinga walai. Hiyo pesa inaishia tu huko. Utachoka bure na utaishi Nairobi bure. Huko hata hatuamki mapema. Unaamka mapema kuenda wapi? Saa 3 si ushapalilia managu yako jana, ni kuenda kutoa na kupeleka hoteli. Lakini maneno ya mtu kuzikwa kwa shamba yake, mimi naona kama hiyo ni ufala. Jueni uzikwe Lang'ata kama ile watu wengine. Sasa unakaa hapo hata nje ya mlango hapo nyuma ya nyumba kufanya nini? Ndio ulinde shamba ama ndio ulimage usiku? Hiyo sasa ni kupoteza space ya shamba. Hata shamba ukitaka kuuza, sasa ni kaburi mutang'oa ama mutafanya nini? Ama mutauza shamba muache kaburi?
Guys, kukunywa pombe ni kufanya wazazi wetu.
Ah, huyu sasa amechoma. Hatukuwa tumesema hivyo. Tusema kitu tutaacha ni mafuaka, kajaba, madodo, kifuro, umalaya, hiyo kitu tulisema tutapunguza. Lakini sasa pombe hiyo hatukusema tutaacha pahali. Kwa sababu tunaachia nani? Na hata tukienda huko mbele bado tutaipata. Na hakuna kusema ati kuiacha ni kusema kufanyia sasa hivyo. Aje tujue Sunday school. Kwani hata niwaulize, kwani Timotheo hakuwa wa kanisa? Watu wa Arsenal sasa nilikuwa najua nyinyi wote mlikuwa mnakaza ati sasa Atletico iwin ndio mkutane nayo. Sasa ilienda vile hamkuwa mnataka, ikaenda vile sisi tulikuwa tunataka. Adui ni Arsenal. Sasa nyinyi mtakutana na Real. Unajua sasa nyinyi mnasema ati ile kitu mna focus nayo ni UEFA peke yake. Kufocus sasa ni lugha gani?
Hiyo sasa kitaeleweka. Alafu sasa Real ikishawatoa, sasa sisi kama Barcelona tukuje tufesiane na hiyo Real. Alafu watu wakajaba, zoeni kutuambia stori zenu mapema kabla hamjaanza kuchana. Sio ati mna shida hapo, tumeshinda na nyinyi, hakuna kitu mnatuambia. Alafu wakati sasa umeanza kukaekelea, unaona sasa kutupea mastori. Mara tena mnaongeaga mkitupatupa tu vitu chini. Mara tena mnaanza kuongea mkisemaga, "Ah." Sasa hiyo ni nini sasa? Si mseme hiyo mapema, alafu sasa kakianza kunice, hakuna kushinda mkitoa makelele. Mtulie kama ng'ombe. Lakini sasa pilau kwa nini haiwekagwi supu? Sasa mchele imewekwa hapo ikakauka, ikadry, ikadry, nyama zingine huko pia ni kama nyama choma zika karibu hata ziungue zikawekwa ndani. Hivi sasa iongezwe ile mavitu ya miti, sijui wanatoaga wapi hiyo maganda ya miti wanaweka ndani. Sasa ukienda kula unashindwa, hii ni nini sasa? Unanyongwa bure. Kwa nini wasipike tu pilau vizuri, waiweke supu na iweke viazi? Na kulingana na vile naona huu mwaka wote hatuwezi kuuza kitu inaitwa cabbage ama sukuma. Itakaa kama poison kwetu. Sababu tulisurvive January, tukaingia February bado tukasurvive, tukabakisha pesa na tumeingia March. Na mnajua tu hii mwezi ndio mvua inaanza kunyesha. Sasa una expect mvua kati inanyesha, sisi ndio tunaishiwa na pesa. Hiyo haiwezekani. Tunakuwa nakula soft mayai, nyama, pombe na bado tubakishe pesa. Na pia niwakumbushe wanaume tusafishe rada. Tusikubali wanawake wanyanyaswe tukiona. Hiyo inaitwa based gender violence. Hiyo tusikubali. Tuongeleshane, ambie brother yako, tell your friend, hiyo ufanye vizuri na tusonga mbele pamoja, tusafishe rada. Sasa kama unalipa kama 100,000 per month hivi, kwa sababu hiyo pesa ni mingi, unaishi nyumba ya 25,000, school fees 25,000, unabaki sana 50. 20,000 si ufanye sasa shopping ya nyumba. 10,000 sasa si transport, unabaki na 20. 10 kunywa pombe ukiwa umefurahi. 5 nunua masnacks, nunua watoto nini. Alafu sasa hii 5,000 toa 3,000 hivi ununulie watoto tu viatu na nini. Unabaki na 2,000. Sasa hii 2,000 hakuna kitu unaweza ifanyia, labda sasa uikunywe pombe. Na imaliza ukiwa umengoja next month mshahara ulipwe. Sasa si utoke hiyo kazi uende kama ya 30,000 mpaka ile siku utapata akili. Kama unalipa kama 15,000 hivi na bado unaishi nyumba ya kurent, unalipa school fees, stima na maji na mabili zingine, na bado unahitaji masnacks, na tena ukunywe pombe ya pesa mingi, mwisho wa mwezi utajipata na madeni mingi. Lakini sasa ukifikiria kunywa pombe ambayo ni affordable, quality yake ni safi kama Triple S ama Can Extra, bado mwisho wa mwezi utajipata uko na pesa na utakuwa umeishi maisha soft kama watu wale wengine. Kuna mtu alikuwa anataka kunifunza how to make 100,000 per month, na nikaona I'm interested, hiyo ni pesa mzuri. Lakini kwa nini ananiitisha pesa za registration? Si akate mwisho wa mwezi kwa hiyo 100. Wewe unataka kuishi na pesa zangu?